Sababu wanawake wanaibia wanaume, ama ule mwanamke alinitendea unyama, if I can't have her then no one else will. So anaamua tu kumuua. Kama mimi siwezi kuwa na wewe, pia huwezi ishi. It is very bad. It is very bad, guys. Unaona? So guys, ukiangalia huyu jamaa mwenye aliuliwa huyu sasa Mwiki. Huyu jamaa hata kusema ukweli hajulikani hata ni nani. Na wenye walimuua walimpeleka kwa kichaka huko, kwa mto huko, kwa kichaka. Imagine wakaenda wakamshika na kamba wakamnyonga kabisa, wakamnyonga na wakamkula na CD, wakamkula vibaya sana nyuma. Imagine unaua mtu sababu ya nyuma yake na wewe ni mwanaume mwenzake, alafu unaacha hiyo condom hapo ndani ikiwa imetumika. So polisi bado wanapima hizo sperms waweze kujua ni nani. I don't know kama zitaonekana kwa system ya government, I don't know. Sijui kama, I don't know. Sijui aje, but my job is to just report to you guys. Unaona? Kama vile Ivano anasema kuna mtoto mwingine tena kijana ameuliwa. Inasemekana ya kwamba mimi hata sijui nitasema nini. Kwa sababu ya viboko. Unapiga mtoto wa mtu. Unajua kuna watoto, wacha nikwambie, walizaliwa wakiwa na mshtuko. Wazazi wao, kuna tu watoto wanazaliwangwa tu, ukimkemea kidogo anashtuka. Unaona? Anaanza kukua chizi. Analia. Kuna watoto huku nje, wacha nikwambie, ni kama kuku za kienyeji. Ishtuli wangwi. Huwezi ingia kwa hiyo nyumba yake ukiwa na fujo, ikishtuka inakufa. Nashikwa na heart attack. So mtoto kama huyu kama alipigwa na viboko mpaka mtoto inasemekana alisikia uchungu mpaka akaenda akakufia mahali alienda kulala. Hebu imagine, it's very bad. Walimu guys, watoto wa siku hizi wacha nikwambie wapigwi. Unapiga mtoto wa mtu wa namna gani? Labda huyu mtoto labda hata hajaipigwa na baba yake, hajaipigwa na watu wake. Na unakuta kuna mtu saa zingine anapelekanga mtoto shule mzuri, anamtoa kwa ile shule zenye mbaya mbaya, anampeleka kwa shule yenye anajua atachungiwa mtoto vizuri. Alafu unaenda ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV.
Okay, thank you so much Ivano and welcome once again. Guys, kwa wale ambao mna join sasa hivi guys, wacheni waambie kuna hii story na ambayo imeweza ku happen ama kuna mwanaume na ambaye ameweza kuuliwa Roysambu, na huyu mwanaume guys ameweza kupatikana pale ama alipatikana pale asubuhi na mapema ya kuamkia leo. Na guys, kwa wale na ambao wenye walikuwa wanapita pale, kuna mtu mwenye alikuta huyo mtu akiwa ametupwa kando na barabara na akaenda na aka inform polisi wa Kasarani. Unaona? Na guys, kulingana na zile vifo ambazo zimekuwa zikihappen, pia sasa hivi inasemekana ya kwamba pia hata wanaume pia wanauliwa. So leo tunataka tuongelelee story mbili, hii ya Kasarani na kuna story ilifanyika pia 4 days ago Mwiki, na it was about a man mwenye na ambaye ako middle age, mwenye alipatikana pia na polisi akiwa pia amenyongwa na kamba akiwa uchi, na pia vile vile akapatikana kwa matako akiwa na condom. So alikuwa inaitwangwa sodomized. Yes, aliweza kuwa sodomized na polisi bado wanajaribu kufanya investigation waweze kujua huyo mtu ni nani. Na guys, huyo jamaa, hiyo kesi ni kesi na ambayo imeripotiwa na polisi wa Mwiki. So tukiwa hapa tunataka tuweze kuongelelea hili swala ndio ili muweze kuwa updated, kwa sababu muweze kujua tunajaribu tu kuwaletea guys, stories zenye zinaendelea Kenya ni mingi sana, but tunajaribu sana sana kuongelelea zile tunaweza, na pia kuna watu wengine pia wanaongelelea zile zenye na ambazo hatujaongelelea, na zile zenye zinatupita saa zingine mkiona tunazileta late ni kwa sababu pia ya ile kushikana na pia mambo vile ziko. Alafu pia sisi ni watu pia tuko na shughuli zingine za kutafuta tafuta, unaona. So by the time tukuja kufungulia simu tuweze ama tukuja kufungulia cameras tuweze kukuletea uhondo, unakuta zinafika late, lakini better too late, better to be late than never. Ama vipi mama?
Yeah, actually guys, it's very true vile my brother ameweza kusema mambo mengi sana yanaendelea hapa Kenya. Na the reason as to why tumewaletea hizi stories za hawa wanaume wawili na tukiongezea na late Laban Lagat mwenye aliweza kuuliwa kule maeneo ya Nakuru, lakini yeye alizikwa. Tutakuwa tunawaambia, yani tunataka muone ya kwamba kwa sababu watu wengi wametuingililia sisi wanawake wakisema ni umalaya unafanya tuuliwe, tunataka kuibalance muone kuna kitu inaendelea, ni kama kuna kitu inaendelea gizani yenye watu hawaezi ona. Ndio muache kusema oh, wanawake wako na umalaya ndio maana unaona wakiuliwa. Kwa sababu hata kuna huyu mtoto mwingine ameweza kuuliwa pale Kilungu High School Boys, eh? Anaitwa Emmanuel Kirimi. Bado Emmanuel Kirimi alikuwa tu mtoto wa shule. Alijoin actually alijoin date 15 January, eh? Lakini akakufa ikasemekana ni kuumwa na tumbo. Lakini vile walienda hosi wakapata mtoto alikuwa amechapwa vibaya sana kichwa. So hata kuna watoto wengine unapata walikuwa wametupwa, eh? Kuna hata wengine wanakuwa abducted. Sijui kama mliona ule mtoto alikuwa ameibiwa pale Gikomba akapatikana na huko Kitui, mwenye alikuwa rescued na Mike Sonko. A lot of things have been happening. Kuna huyu mama mwenye anaitwa sijui ni Sara Waruiru ama ni Wairiru, eh? Huyu mwenye alikuwa analala kwa street, mama mzee, mama mwenye hana bwana.
Yeah.
Alikuwa tu mama mzee, mama mkubwa, ako na watoto, watoto ni maskini hohehahe, eh? Bado huyo after kujengewa nyumba, si muliona walimuua, eh? Aliuliwa na akawekwa kwa tanki ya maji. Kuna Elizabeth mwenye aliuliwa bado, mwenye alikuwa anauza maziwa. Kwa hivyo na Elizabeth alikuwa mtu mzima. Unajua watu wengi wamekuja wakaanza kusema oh, ni wasichana wenye wako 20s, eh, wao ndio wanauliwa sana. Oh, ni wasichana wenye wako universities, wao ndio wanauliwa sana. Guys, ni kama ni Mungu amekasirika, eh? Hata mnaona hata huko TikTok mtu ako na mimba, mtu anatoka from nowhere anamwambia you will never make it in life in labor room, eh? Na inakuja kutimia hivyo. So you never know. Mara wengine wanasema damu imeitishwa, wengine wanasema ni sacrifice rejected, wengine wanasema ni some of, yani a lot guys, watu wanasema mambo mengi sana. Watu wanasema like guys, mimi naona ni kama Starlet Wahu na Rita Waeni waliuliwa ndio waweze kuokoa watu wengine. Juu guys, ukiangalia Rita Waeni vile alifanyiwa na tukaona vizuri kwa CCTV, huyu ndio amemuua, lakini wenye wameshikwa hakuna mtu anafanana na mwenye tuliona kwa CCTV. Kichwa ikapatikana after kuwekwa mawe ndio kisink, lakini Mungu hakutaka kisink, eh? Mwili nao ukapatikana ukiwa umetupwa kwa zibala, kwa takataka, eh? Imagine watu wangekuja tu waokote hivi kama hawaoni hiyo mwili, huyo mtoto angeishi kutafutwa milele na milele, eh? Angeishi kutafutwa, watu wangetumia mamilioni kutafuta mtoto mwenye alikatakatwa kitambo, lakini Mungu akaexpose kila kitu. Aya, Starlet Wahu, watu walikuwa wanasema oh, ni kwa nini Kanyari anamuzika hivyo haraka haraka? Maybe Kanyari alikuwa anajua kile ambacho anafanya. Saa hii as we speak, maisha ya nani ya John alikuwa anaitwa John Matara yamo hatarini, kwa sababu alipokuwa akisindikishwa akienda kotini, he was assaulted guys. Anasema hata maisha yake yako hatarini. My friend, kuna Mungu anaweza confuse watu wengine. My friend, unaona hata wachawi, mimi hata nahurumianga watu wengine. Yaani sijui kama mimi naombeanga tu watu wengine tu, mupate tu moto ikiwa imezimika huko mbinguni. Juu my friend, ile moto itawachoma.
My friend, kwanza wachawi tu, watu watapangwa. Unaona wachawi watachomeka. Imagine kwanza mchawi ni mtu anaonanga tu mtoto wa mtu akiendelea vizuri alafu atamroga akufe. Wachawi ni watu wataona mtu akiendelea vizuri watamroga akuwe mwenda wazimu. Wachawi ni watu wataona mtu ameenda Gulf watamroga arudi akiwa kwa casket. Wachawi ni watu wabaya. Wauaji ni watu wabaya. Kuna watu wameingia Illuminati, mtu anaitishwa mpaka bibi yake akamsacrifice. Wengine hata wanaitishwa mama yao au unaambiwa usacrifice mama yako. Guys, kuna mtoto mwingine nilikuwa na muwatch kitu real. Mtoto alikuwa anasema sijui alipewa kalamu na mtoto wake best yake shule. Kumbe hiyo kalamu ilikuwa na mambo yote. Imagine akienda kwa barabara akiangalia gari, kuna ile macho alikuwa anaiangalia. Akiangalia tu gari hivi inapata accident. Mpaka guys nikakumbuka pale Londiani. Baba Mona alikufia hapo Londiani. Ule jamaa mwingine alikuwa anaitwa Kolo Kwala akakufia hapo Londiani. Pwani University wakakufia hapo, na walikuwa watoto wengi sana wakakufia hapo. Aya, ile lori ikalusia control tu the same place Londiani. Yani a lot of things have been happening guys, zenye hazieleweki hata kama Mungu amekasirika. Hapana. Imagine mtu ndio huyo akipika ugali, mtu from nowhere anatokelezea from nowhere, anamdunga tu visu anakufa. Eh? Mwingine tu huko huko Saudi Arabia saa hii as we speak, best yetu amedungwa visu na Mwarabu. Imagine yeye anatoka job, anaona tu anashtukia tu Mwarabu akiwa amemdunga visu. Eh? Muliona hiyo kisa ilitendekea pale Uganda. Eh? Ama ni vile ama Mungu amekasirika juu akina Kinuthia, official Kinuthia wameanza kuvaa nguo za wanawake na wanalisha nywele na hata kama ni content, ni kama Mungu amekasirika na content zingine. Kwa sababu saa hii yani ni kama watu yani saa hii watu guys wameumbwa vizuri, lakini wanaenda wanaongezea matako. Wanadungwa masindano sijui manyonyozi simame, wanadungwa masindano sijui wakuwe virgin, wanadungwa masindano sijui wakuwe na nini. Eh? Angalia ule jamaa, huyu jamaa anaitangwa aje? Huyu jamaa wa aliendanga Germany, jamaa anakunywa madawa ndio matiti imee, matako imee. Huyo jamaa Jackson unamjua anaitwa nani?
Ako Germany anaitwa Choku.
Choku. Angalia Choku, angalia Richiadore, eh? Angalia official Kinuthia. Yaani ni kama wanaona Mungu ni mjinga vile aliwaumba au angewaumba hivyo. Mimi vitu zingine naangalia hivi tu naambia haki Mungu, hebu tuchukue ama hata sijui ni nini guys. Eh? At least tupumzike bana. Eh? Yaani wazazi wengine tu wanaonanga vitu zingine tu wanalia. Yaani mtu anataka kupindua vile Mungu alimuumba. Eh? Wengine ndio wao, yani, hey, yani hata sijui niseme nini Jackson. Hey.
Hey, ni uchungu, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana wakati vitu kama hizi zinafanyika. Sasa unakuta mwanaume anauliwa. Mwanaume anauliwa ndio nini ifanyike? Ama mtu anaua mwanaume mwenzake sababu ya nini? Wanawake wanauliwa, wanauliwa yes. Watu wengine wanasema ya kwamba oh, ni kwa sababu wanawake wanaibia wanaume, ama ule mwanamke alinitendea unyama, if I can't have her then no one else will. So anaamua tu kumuua. Kama mimi siwezi kuwa na wewe pia huwezi ishi. It is very bad. It is very bad guys. Unaona? So guys, ukiangalia huyu jamaa mwenye aliuliwa huyu sasa Mwiki. Huyu jamaa hata kusema ukweli hajulikani hata ni nani. Na wenye walimuua walimpeleka kwa kichaka huko, kwa mto huko, kwa mto huko, kwa kichaka. Imagine wakaenda wakamshika na kamba wakamnyonga kabisa, wakamnyonga na wakamkula na CD, wakamkula vibaya sana nyuma. Imagine unaua mtu sababu ya nyuma yake na wewe ni mwanaume mwenzake, alafu unaacha hiyo condom hapo ndani ikiwa imetumika. So polisi bado wanapima hizo sperms waweze kujua ni nani. I don't know kama zitaonekana system ya government. I don't know, sijui kama, I don't know. Sijui aje, but my job is to just report to you guys. Unaona? Kama vile Ivano anasema kuna mtoto mwingine tena kijana ameuliwa. Inasemekana ya kwamba mimi hata sijui nitasema nini kwa sababu ya viboko. Unapiga mtoto wa mtu. Unajua kuna watoto, wacha nikwambie, walizaliwa wakiwa na mshtuko. Wazazi wao, kuna tu watoto wanazaliwangwa tu, ukimkemea kidogo anashtuka. Unaona? Anaanza kukua chizi, analia. Kuna watoto huku nje, wacha nikwambie, ni kama kuku za kienyeji. Ishtuli wangwi, huwezi ingia kwa hiyo nyumba yake ukiwa na fujo, ikishtuka inakufa, nashikwa na heart attack. So mtoto kama huyu kama alipigwa na viboko mpaka mtoto inasemekana alisikia uchungu mpaka akaenda akakufia mahali alienda kulala. Hebu imagine, it's very bad. Walimu guys, watoto wa siku hizi wacha nikwambie, wapigwi. Unapiga mtoto wa mtu wa namna gani? Labda huyu mtoto labda hata hajaipigwa na baba yake, hajaipigwa na watu wake. Na mnakuta kuna mtu saa zingine anapelekanga mtoto shule mzuri, anamtoa kwa ile shule zenye mbaya mbaya, anampeleka kwa shule yenye anajua atachungiwa mtoto vizuri. Alafu unaenda mnapiga mtoto mpaka mnaua. Sasa kesi kama hii huyu jamaa atajitetea aje? Surely atajitetea aje? So guys, mimi chenye mimi sina ninaweza nikawaambia tu ni kwamba kila mtu akuwe careful. When you walk, tembea ukiwa unajua vizuri sana ni wapi unatembea. Guys, siku hizi hata hii mambo ya kutembea usiku gizani, hii mambo si kama kitambo. Siku hizi si kama kitambo. Nasikia kuna cult na ambazo ziko Kenya sasa hivi, watu wana the more unaua the more unalipwa. Watu wanauliwa na kuna wengine wanauliwa na wanadisappear. Na uzuri tunasema ya kwamba mkirekodi mna post, sisi na sisi tunaweza kuelezea ulimwengu, unaona. Lakini mkinyamaza inakuwa ni shida. Hata saa zingine kunyamaza na story, alafu mtu mubaya anakuja na post story, sisi tunaichukulia hapo mahali imepostiwa, tukidhani imefanyika, unakuta ni story na ambazo zilifanyika kitambo na zilichelewa kupostiwa, na mwenye amepost pia amepost information ikiwa ni ya uongo. So mimi nawaomba, each time unakutana na kitu mahali, post tu kwa mtandao venye iko. Acha kungoja, kwa sababu unaweza ngoja tena ikuje tena ilete controversial kwa mitandao. Just post, let us. Jukumu letu ni sisi ni kufuatilia na kuletea wale wenye ambao wako online. Unaona? Juu kuna watu wanapendanga sana wakati wana explainiwa na mtu story kuliko stories wao wenyewe kujisomea. Juu kuna mtu ana understanding vizuri akiexplainiwa kama DJ Afro. Eh? Unamwambia shanta shana, maridadi, oh, kidogo hivi yule kimoda akakuingilia nani, shalala, oh, walala walala, wololo wololo. Unaona vitu kama hizo guys, ndio maana tuko hapa na please guys, na nashukuru sana kwa kuweza kutufuatilia na furahia sana guys wakati mnatufuatilia mkitusubscribe yanga ya na mkiwacha comment zenyu hapo, it means a lot guys, it means a lot guys. But guys, kama kuna mtu yoyote wako, tafadhali kila saa mpigange simu ukimwambia kwamba akuwe careful ya kwamba huku nje ni kubaya, watu wanakidnapiwa. Na unaona pia hata juzi, hata ni jana tu, mtoto pia hapo hivyo Kasarani, mtoto alipotea, mtoto mdogo sana alipotea tena, na huyo mtoto alipotea, na baada ya kupotea alipatikana na mwanamke mwingine. Imagine hata alishikwa na akapelekwa pale police station ya Kasarani, aliokolewa na watu wakakojaa hapo sana, wakakuja wakachukua mtoto na wakafurahia sana mtoto kupatikana. Watoto wanauliwa, watoto na wengine wanapatikana kwa vichaka huko wanauliwa, watoto wanakufa kabisa, watu wanachinjwa. But mimi letu tu ni kuelezea na nimewapromise tutakuwa tunawaletea this story. Yeah, nyinyi tu chenye mtafanya tu ni keep tuned, msubscribe na turn on the notification bell so that wakati tunaachilia tena namna hiyo unakuwa mtu wa kwanza kuwatch. Ama namna gani watu wangu? Please, please, subscribe guys, na tutafurahia sana. Yes. How vipi Ivan?
So guys, thank you so much for watching our channel. We don't take your support for granted. Kindly go ahead and show some love to Jackson25 TV and also subscribe to the Ivano TV. And guys, let us meet in the next video, please.
Yes guys, and mjue God bless you. Mwah. Mungu awabariki sana na mjue tunawapenda sana, tunawapenda sana. Bye bye.